Naam, karibu sana huku unasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saa 12 saa za Afrika, oh, saa 9. Ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambao kunasikiza matangazo yetu. Karibuni sana kote ambako mko mnatusikiliza. Najua kwamba mko wengi kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA na sehemu mbalimbali. Kwa siku ya leo muda kama huu wa saa 9, mambo yamebadilika sana. Yeah, mambo yamebadilika. Kabila iko na vitu vingi ambavyo watu wana approach. Vitu vingi sana, tena vitu vya ovyo ovyo sana. Lakini kikubwa ni kwamba Constant Mutamba ameweza kuachia ngazi na imekuwa ni jambo la kusikitisha sana. Anaachia ngazi wakati hana makosa. Hapa kuna vitu ambavyo itabidi tujifunze. Yeah. Itabidi tujifunze katika hizi swala la Constant Mutamba. Wazalendo pia wameweza kuwaonya kina Vital Kamerhe na kuwaonya wote ambao wako wana support kuanguka kwa Constant Mutamba na wote ambao wako na support pia M23. Bientôt tuko naingia Goma. Bientôt tuko naingia Bukavu. Hao wote ambao wako wanafanya manyanga na pia wamewaonya mpaka wabunge. Sababu kama Constant Mutamba ameanguka hivi ni wabunge, kuna shinikizo. Na yule Firmin Mvonde ambaye ni procureur wa Cour de Cassation amefanya kufuru moja ya ajabu. Kumbe hii kesi ya Constant Mutamba imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kumwangusha tu kisiasa, huku yule bwana wa mahakama akipewa kitita kinono cha fedha. Tutakuja kuzungumza haya mambo yote sasa hivi kupitia Baraka1 TV. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Tembelea B1 TV channel 2 utakumbana na baadhi ya matukio. Na pia kitu kingine, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, namba zetu hizo hapo ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Naam, sasa tuende na hili swala hapa. Swala la Constant Mutamba. Mimi nataka nizungumze kwanza ama niache kwanza? No. Mimi niache kwanza. Hebu tusikilize kwanza ujumbe mzito. Ujumbe mzito kutoka kwa wazalendo, wazalendo wa Kivu ya Kaskazini, jinsi wanavyowakoromea wabunge na wote ambao walihusika kwa ajili ya kuweza kumwangusha bwana Constant Mutamba.
Toujours mimi najiadresse ku Vital Kamerhe. Vital Kamerhe na assemblée yako. Tumeona munangaisha mabarua kusema munamfunga Constant Mutamba, tunaona munangaisha mabarua kusema afungiwe na mmelever ma immunité yake. Vital Kamerhe, umesahau usono 15 millions. Franga ya sajuru iko wapi? Kya kushangaza sa honte ba député ya Nord Kivu. Nabo bananyangula kumikono ke bafunge Constant Mutamba. Tunajua kama iko affaire politique. Constant Mutamba mumeona kama uso no 15 millions atabauliza, atakuuliza ile franga ya sajuru, na tunajua iko na dénoncer maguye yenu. Ndio maana munapenda mumfunge Constant Mutamba. Population ya Goma, à bientôt tuko na kuya. À bientôt nous serons là. Batu yote bale ba député be banakula rushwa, be biko nakula rushwa juu ya Constant Mutamba iko nafunga bale ba ministre hapo banawapatia marushwa, iko nafunga bale batu ba mwizi be biko naiba franga ya leta. Leo nabo wamenyangula mikono ba député ya Nord Kivu na ba député ya Goma ke bafunge Constant Mutamba. Na banasababu kama huku kwetu njo province yenye tuko na kimbizio. Alexis Gisaro aliiba franga ngapi ya kutengeneza mabalabala za Congo? Eske mulimfungaka? Sa alisema nafungiwa, ba député banatia motion. Si mulimwandikia barua akaenda Bulaya. Muliandika barua akaenda Bulaya, hamukuleva kama immunité yake. Bengine vile vile même wewe Vital Kamerhe. Kwa leo sasa Wewe unasinye kulever ma immunité za Constant Mutamba sababu mlikuwa najua kama nataka bafunga. Franga ngapi ya ba jeune patriote yenye mko na détourner? Muko na iba yenye Felix Tshisekedi iko na bapatia yetu sie ba jeune patriote, sie bazalendu. Eske mulishafungiwa? Eske uko mtoto wa kuanzia ku député mpaka kusome, hakuna hata mtoto wa mtu mwenye iko huku kwa jeune patriote ba mshatuma kukuya kusema apiganie inji ama apigane na sie ba jeune patriote, sie bazalendo? Lakini muko nakula damu ya batoto ya batu bebiko na kufia inji, muko nakula damu ya ba jeune patriote, muko nalomba franga kumabicho hapo mnazikula na hakuna mwenye anafungiwa. Meba jeune patriote biko na kufia tu inji na banaendelea kupigana vita. Leo sie ba jeune patriote betuko pigania inji, tumekimbiziwa Goma, tunakimbiziwa fasi yote, tumeenda na mafami yetu na batoto wetu hawasome. Me batoto wenu si biko nasoma Bulaya na muko nakula pesa ya inji. Mi naomba ba jeune patriote ingine ya fasi ingine kwenye kuyakamatiwa sawa vile Malubumbashi, Kinshasa, mafasi yote, mufanye marche contre assemblée ya Vital Kamerhe yenye na lever ma immunité ya Constant Mutamba, sababu Constant Mutamba iko na dénoncer mabwizi yabo, iko nafunga bengine bakuluna, anafunga bamwizi ya mgouvernement yenye iko na badénoncer. Ndio maana banona gisi asibafiki yako umwe baanze kulever ma immunité yake, baanze kumfunga. A bientôt tunarudia Goma. Tusionake hata député moya Goma mwenye anafika Goma, tusionake hata quelque soit ministre fulani bakafunga.
Naam, nafikiri tumeweza kusikiza hiyo. Tumesikiza hiyo mambo, na mimi pia nichangie mawili matatu hivi. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Constant Mutamba hana makosa ambayo anastahili kupelekwa mahakamani. Najua wengi wamekuwa disappointed na Constant Mutamba. Sio kuwa disappointed na Constant Mutamba, bali kuwa disappointed na viongozi wetu jinsi wanavyopeleka mambo. Unajua nchi hii tukitaka tuweze kuisaidia inabidi watu waamue, wajitolee. Lakini bahati mbaya kwamba tuko na viongozi ambao hawako wanafanya kwa ajili ya maslahi ya Wakongomani walio wengi, bali wametengeneza system yao ya wao wenyewe ya kuwasaidia ili kuwa wanabebana. Umesikia wazalendo jinsi wanawataja wabunge, mawaziri, viongozi mbalimbali, na ndio hivyo jinsi ilivyo. Hakuna hata mtoto mmoja wa Vital Kamerhe, wa Bahati Lukwebo, wa mwanasiasa yote ambaye yuko anapigana kama mzalendo. Hebu fikiria ujio wa Kabila Goma, Kamerhe hajawahi kuzungumza. Huyu Bahati Lukwebo hajawahi kuzungumza. Kantitima hajawahi kuzungumza. Wengine wengi hawajawahi kuzungumza. Na hawa ni maleaders wa Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini. Hii inaleta picha gani? Picha ni kwamba wengi wao wako nyuma ya M23. Sasa hawezi kuzungumza kwa sababu wako wanategemea mguu ndani mguu nje. Hebu fikiria leo Vital Kamerhe juzi amesema kwamba Moba kumekufa watu zaidi ya 300 na sawa ambao wameuliwa, alafu inakuja kwamba wameuliwa na M23. Jeshi linakuja linazungumza kwamba no, hayo ambavyo vinasemekana kwamba watu 300 na zaidi wameuliwa ni habari za uongo. Fikiria hili swala. Spika wa bunge anatangaza hivyo bungeni kwamba tumepata taarifa mauaji yamefanyika, ana confirm. Jeshi linakuja linasema no, taarifa za kusema hivyo ni za uongo. Hebu angalia hii contradiction ambayo iko hapo, na watu wakueleze tu, kisha wanakwenda kumtoa Constant Mutamba kwa kosa ambalo wanasema ni kosa la kinidhamu ambalo kama angekuwa ni mtu wa kukemewa basi wangemkemea katika kikao kile cha mawaziri. Rais angemwambia bwana, kulingana na hii usingefanya hivi na hivi, inaeleweka, lakini sio kumpeleka mahakamani. Leo Constant Mutamba watu wanaanza kumchorea vibonzo vya hatari. Wengine wanasema Constant Mutamba amekimbia, yuko ubalozi wa Cuba. Wengine wanasema Constant haonekani, anakuwa sasa Matata Mponyo. No, Constant Mutamba yupo nyumbani kwake, yuko mzima na ameenda kuacha demission yake kwa chef de l'etat, lakini kuna maneno mazito ambayo Constant Mutamba aliweza kuyazungumza, na haya maneno mazito wakati anaachia ngazi, itabidi pia nikusomee nayo kwa sababu ni ya muhimu kweli kweli, ni ya muhimu sana. Unaona, katika maneno ya Constant Mutamba wakati anaachia ngazi, barua yake ambayo alipelekea chef de l'État, anasema hivi: Après avoir échappé à plusieurs tentatives d'empoisonnement et d'élimination physique, les réseaux mafieux, y compris ceux infiltrés au service de nos ennemis, ont réussi à m'humilier en raison de mon engagement. Baada ya kuepuka mara nyingi katika majaribio ya kupewa sumu na kuweza kuuliwa binafsi, kile kikundi cha wahuni ambao waliweza kuingia katika nyanja mbalimbali, waseme katika vituo mbalimbali vya serikali, vitu kama hivyo, na ambao wanaungana na maadui wameweza kufanikiwa kunidhalilisha kutokana na engagement yangu ambayo niko nafanya. Ya pili, haya ni maneno mazito, amesema kwamba ce complot ne vise pas ma personne, mais cherche à désorganiser la riposte gouvernementale face à l'agression rwandaise et à bloquer toutes les réformes internes en cours. Huu mpango haunitafuti tu mimi, lakini ni kuharibu mipangilio ya serikali dhidi ya uvamizi wa Rwanda na kuzuia mabadiliko yote ambayo yalikuwa yanafanyika na ambayo pia yako njiani. Na ni kweli, unajua hivi Constant Mutamba anatoka, ambaye atakuja pale hataendana na vision ambayo ilikuwa iko. Constant Mutamba alikuwa na baadhi ya vitu tu. Kwanza, kuachia wafungwa ambao wanafungwa kimakosa. D, kujenga magereza mapya. Tatu, kuweza kuwaweka wafungwa waishi katika mazingira mazuri, wako jela lakini wanaishi vizuri. Nne, Constant Mutamba alisema kwamba inabidi tutengeneze service yake ndiyo itakuwa inatengeneza mihuri nchini. Unaona? Hapana tu ile service ya DGM inataka kashe, banaenda kuchabwaki, banachongesha kashe, banaleta. Ministeri ya justice ndio inatoa makashe, inatuma maservice zote za leta na projet zingine tu za kisheria ambazo alikuwa kunatengeneza. Sasa hizi zote zinakwenda kufa. Constant Mutamba ndio wa kwanza kutengeneza Palais de la Justice, kujenga Palais de la Justice Kinshasa. Ona bonge la jengo pamoja na Tanganyika Kalemie. Tatu, anasema sasa mzee wa nchi, je vous remets ce jour, non sans regret, ma démission pour faire face à ces complots politiques dont se revendique le ministre rwandais des Affaires étrangères qui a publié à travers son tweet, ainsi que les responsables de l'AFC M23 dont l'objectif ultime est d'obtenir mon élimination physique. Na kupatia na sign out na bila kusikitika, lakini kulingana na haya mambo ya kisiasa ambayo mpaka waziri wa mambo ya nje ya Rwanda alicomment juu ya demission ya Constant Mutamba, anafurahiwa pamoja na M23 AFC ambao wanapanga hivi kwa ajili ya kutaka kuniangamiza mimi. Donc mtu ambaye alifanya Kabila kutetemeka hadi leo Kabila anahukumiwa na Constant Mutamba, wanaangana wengine wote wote kwa complice. Sasa le ambalo litakushangaza ni hili hapa. Huyu bwana Firmin Mvonde, procureur wa Cour de cassation, alinunua nyumba Belgique ya $900,000. Mshahara wake haufiki vile.
Nyumba ya peu près 1 million. Inasemekana alipewa franga na Vital Kamerhe, alipewa franga na baadhi ya vigogo serikalini kwa ajili ya kumwangusha Constant Mutamba. Donc ni njama tu zilitengenezwa dhidi ya Constant Mutamba. Wakati anaenda kumpelekea rais demission yake, rais alimwambia nimekusikiza na tutashughulikia. Nimeyasikiliza, nimekusikiliza na tutashughulikia. Kwa hiyo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndiye anasubiriwa tuone atakuwa na kauli gani hapa. Lakini Vital Kamerhe ni msaliti mkubwa sana. Watu wanasema hivyo. Hii complot Vital Kamerhe yumo. Wametengeneza hivi makusudi kwa ajili ya kumwangusha. Kumbuka Constant Mutamba alikuwa na mpango wa kufuatilia ile madosie yote madetournement yote zenye zilikuwa inacheve. 100 jours ya Kamerhe, 15 millions ya Kamerhe na zingine maison préfabriquée ya Kamerhe, projet ya Tshilejelu, maeneo ya Grand Kasai, ma projet ya Saute de Mouton bolikuwa mu 100 jours, projet ya 145 territoire hivyo. Donc alitaka kufungua madosie yote kufuatilia. Ndio wakasema hapana, tumuelimine kijana mapema kwa sababu upeti kwenye iko na kuya atatuweka hadharani. Na ndio maana Constant Mutamba akawa amelishwa maji hivyo. So asante sana bwana, ya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo tu kwa siku ya leo. Nafikiri haya yanatosha. Mengine tukutanane kwenye habari, kwenye mitazamo ya wananchi saa 12.